Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan tayyiban mubaraka kama yanbaghi li jalali wajhi wa azimi sultani. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi ba'athahu Allahu hadiyan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira, wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wattaba'a sunnatahu ila yaumiddin. Amma ba'd, ikhwani, usikum wa nafsi bitaqwallah, wa dhalika bimtithali kulli ma amarana Allah bihi wajtinabi kulli ma nahana Allah anhu qawlan wa fi'la. Ndugu zangu, natumia fursa hii kuwahusia na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Khutba ya leo, Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Ramadhan, tutaelezea aqibatu dhalimin, mwisho wa watu madhalim. Mwisho wa watu madhalim, kwa sababu tumeona Ramadhani imekuja kuwa kama shule au college ambapo watu wengi wamebadilisha tabia zao kutoka zile mbaya kwenda nzuri. Lakini kuna watu walipiga breki tu, walipiga breki kwa muda wa siku 30. Kuanzia leo wanaona mwezi, kesho wanarudi walikokuwa. Sasa bila kuwakumbusha mwisho wao ni upi, basi mtu anaweza akawa kila mwaka siku 30 anakuwa msafi, zikisha 30 ana 11 mchafu. Kila mwaka itakuwa siku 30 msafi, ikifika mwisho wa mwezi ukiisha anarudi kuna uchafu. Sasa tuwaambie mwisho wao ni nini, watu ambao ni madhalimu. Ndugu zangu, dhulma, watu wengi tunapoelezea dhulma wanajua dhulma ni mtu kumpa pesa akakuzika ndio umedhulumiwa. Lakini dhulma kwa maana ya mafhumu alislami, mafhumu ya Kiislamu imeenda mbali zaidi. Dhulma miongoni mwake ni kudhulumiwa pesa au kudhulumiwa nyumba au kudhulumu mtu, kudhulumu nyumba au kudhulumu pesa. Yote ni aina dhulma na ndio maarufu kwa watu. Lakini dhulma hapa ambayo tutaelezea ni dhulma ya ibada, dhulma ya matendo, dhulma ya kauli, dhulma ya kujizuia kufanya kitu ambacho kina manufaa kwa watu kikaleta madhara. Zote hizi ni aina za dhulma. Kwa dhulma ni kutokutenda kitu ambacho ulitakiwa utende, kufanya kitu kisichotakiwa ufanye, kufanya kitu sio wakati wake, kufanya kitu chenye madhara kwa watu, kufanya kitu ambacho hakija, yani kimesababisha shari au fitna au madhara aina yote kwa mwili au kwa kauli au kwa hisia. Yote hii ni aina dhulma. Kutokufanya ibada ni dhulma. Dhulma ya nani? Tutazichambua hapa. Kwa dhulma kimsingi katika mujibu wa sheria ya Kiislamu zimegawanyika sehemu tatu. Kuna dhulma ya kumdhulumu Mwenyezi Mungu, yani sisi wanadamu tunamdhulumu Mwenyezi Mungu katika haki yake. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anasema inna shirka la dhulmun adhim, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kiumbe chochote au na kitu chochote ambacho amekiumba au haja, maana hakuna kitu ambacho hajakiumba, chochote unachokiona kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumshirikisha Mungu na chochote ambacho kipo, umefanya dhulma kubwa tena kwa haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuto kuswali umedhulumu wewe, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maana Mungu alikuwa mpuuzi akasema kitu ambacho hakitekelezeki. Kwa hiyo wewe unasema wewe nini bana, wewe Mungu umeongea, ulikuwa na mambo yako, mimi siswali, sitoi zaka, siendi hija. Manake umefanya Mwenyezi Mungu kaweka sheria ambazo hazitekelezeki. Shirka la dhulum adhim. Hii shirka imekuja kwa alif na lam, inna shirka, hata kutokuswali itakuja kuingia, kwa sababu unapokuwa huswali wakati umeabudiwa, umeumbwa ili uabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtu, anakataa, sikuumba ila isipokuwa niliumba liyabudun, waniabudu. Katoa kwa kukataa na kwa kukubali kwa taukidi. Ilitaka sema tu khalaqtul jinna wal insa lilibada au liyabudun bas, lakini kakanusha kwanza kwamba hakuna kazi nyingine yoyote inayotuhusu zaidi ya kuabudu. Usipoabudu manake Una lingine, tayari unaingia kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu shiriki kubwa ni kuacha ibada ya Mwenyezi Mungu. Vile vile kuna shirki ya mtu kuidhulumu nafsi yake mwenyewe, dhulma ambayo unaifanya nafsi yako mwenyewe. Yako mambo ambayo Mungu amekuepusha, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu atakiwa aingie motoni. Mwenyezi Mungu alikuumba, hakutaka wewe uingie motoni, ndio maana akakuwekea njia mbili, njia nzuri ya kuingia peponi akakupa uwezo kuifahamu, na njia mbaya ya kuingia motoni akakupa pia uwezo kufahamu njia hii ni mbaya. Sasa faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, ina maana yoyote anayefanya maasi amechagua kukufuru, amedhulumu nafsi yake, ataingia motoni, mwili utaungua moto kwa dhulma yake mwenyewe ya nafsi yake, amejitia kitanzini mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiangamize wenyewe. Hata ukikaa leo kifua wazi, baridi inanyesha, mvua, ukapata kikohoo, ukaumwa, ukaugua pneumonia, umedhulumu nafsi yako mwenyewe. Yaani Mwenyezi Mungu hakutaka watu tupate madhara, la dharara wala dhirara wala taktulu anfusakum innahu kana bikum rahima. Kila kitu kinatakiwa nafsi yako ujichunge mwenyewe. Sasa ukiacha nafsi yako ikaangamia kuanzia duniani ukaenda mpaka akhera, umedhulumu nafsi yako. Mfano mwingine, leo kuna watu labda huendi kazini, unafika mahali unafukuzwa kazi, wewe unakula rushwa kazini, unafukuzwa kazi. Hapa umeidhulumu nafsi yako mwenyewe. Umekula rushwa ukashikwa ukafukuzwa kazi. Nani alosababisha wewe ufukuzwe kazi? Wama dhalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Unadhulumu nafsi yako mwenyewe. Kwa wanadamu wengi wanajidhulumu wenyewe. Ukiwa na akili timamu, ongoza nafsi yako kwenye mambo ya kheri ili uiokoe nafsi yako. Dhulma ya tatu ni mtu kuwadhulumu wanadamu wenzie, na hii ndio mbaya sana, na ndio Ramadhani inakuja kuisha, watu wengi wanarudi huko walikotoka. Jamani, kuchongeana, kusengenyana, kusemana, kuharibiana maisha, kufitinishana, yote haya unamdhulumu mtu haki yake. Unapomsengenya mtu, unapomharibia maisha yake, unapomharibia ndoa yake, kazini kwake, unamharibia heshima yake kwa maneno yako au kwa vitendo vyako, tayari wewe umeharibu sura ya mtu au maisha ya mtu au kazi yake au ndoa yake. Umemdhulumu yule mtu. Hasa hapa umemdhulumu mtu haki yake ambayo siku ya kiyama atashika kamba yako kabla hujaingia peponi. Una amali nzuri nyingi, una swala safi, una zaka, una haji 12, una kila kitu mashallah, lakini dhulma hizi za watu kamba inashikwa hivi, huingii peponi. Huingii peponi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba almuflisu fina, alisema manil muflis, nani alofilisika? Wakasema maswahaba almuflisu fina man la dirham lahu la dinar, mtu ambaye hana mataa, hana dinar, hana darahim, hana dhahabu, hana fedha, mtu ambaye hana kitu, lofa, huyo ndio mtu alifilisika. Mtume akamwambia hapana, ufilisika kwa kiyama sio pesa. Man ata yawma alqiyamati bi salatin wa zakatin wa hajjin wa sawmin walakin qad shatama hadha wa daraba hadha wa safaka dam hadha wa kadha wa kadha wa kadha. Muflis ni mtu ambaye siku ya kiyama ana dhulma kwa watu nyingi, aliwasema, aliwaangamiza, aliwateketeza, aliwaharibia maisha yao, aliwadhalilisha, aliwaibia mali zao, aliwaua, alitoa damu zao, aliwajeruhi. Hawa watu wote watapanga foleni siku ya kiyama. Ya Rabbi, huyu mtu anaingia peponi vipi? Tunamdai sisi, ametudhulumu duniani. Mwenyezi anamwambia njoo, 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 hizo haki yako zote malizana wale kwanza. Hasa anaanza mtu, mimi nilipe thawabu 1000, nilipe thawabu 500,000, nilipe thawabu 2,000,000, nilipe, nipunguzie. Hakuna kupunguziana, mimi mwenyewe nataka ziongezee mambo yangu. Inafika sehemu unaishiwa, thawabu zimeisha. Zimeisha thawabu, tena unaambiwa sasa chukua dhambi zao, punguza mzigo wa dhambi. Dhambi zangu mimi achukua, chukua dhambi 1000, punguza mizigo. Kwa hiyo kuna watu wanapata mteremko, wewe ni semeseme sana, msemeseme sana fulani, unampunguzia dhambi zake. Kuna watu wataingia peponi kwa rehema kama hizi tu, kwamba wewe umemdhalilisha sana, umemsema sana, umemdhulumu sana, umemfundisha kazi, mizigo yake ukibeba hiyo unampunguzia aliyokuwa nayo. Kwa hiyo wewe unajikuta siku ya kiyama unaweza ukaingia motoni kwa sababu sio kwamba ulikuwa sala huna, ila una madeni mengi, umedhulumu watu, umewalipa, umeishiwa. Leo mimi niko na 100,000 mfukoni, nadaiwa na watu, wewe unadai 10,000 nikakupa, inabakia 90,000. Na unadai 20,000 nikakupa, inabakia 70. Unadai 30 inabakia ngapi? 50. Mpaka itafika mahala zinaisha. Sasa nachukua, fanya kazi hii ili ujilipe. Yote haya ni dhuluma jamani.
Ramadhani imekuja kutuzuia kusengenya, kufitinisha watu, kila kitu. Na kweli alhamdulillah, mashallah, watu wengi wamebadilika. Lakini ikifunguliwa tu Shawwal, watu wanarudi kule kule na kusubiri nikifungua. Zinaa zimeisha, zile uongo umeisha, fitna zimepungua leo, lakini kesho watu wanafungulia kwamba Ramadhani imeshaisha, inaondoka, tunarudi kule kule, shirki nyingine hiyo. Kwa maana Mungu wa Ramadhani mkali zaidi labda, au ndio ana heshima zaidi kuliko Mungu mwingine. Huyu Mungu watu wanamuogopa sana, wanamnyenyekea sana. Mungu wa kesho kuanzia Shawali, huyo Mungu poa. Shirki nyingine hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, dhulma, unajidhulumu nafsi yako, umedhulumu watu, umemdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yote haya mwisho wake ni mbaya. Hakuna aliyepona katika dhulma hizi. Kwa hiyo tuepushe Mwenyezi Mungu shari zote hizi, ili siku ya siku ifike kiyama tukiwa hali nzuri inshallah. Nini inasababisha dhulma? Sababu ya dhulma ni nini? Cha kwanza, shetani. Shetani ndio mtu wa kwanza aliahidi kudhulumu watu na kudhulumu haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema mimi la ughwiyannahum ajma'in, lakini akasema illa ibadaka minhum mukhlasin, watu wako wema Mungu sitaweza, ila watu wapuuzi puuzi wasio na maana nitaweza hawa. Kwa hiyo ukiona wewe unaingia kwenye kundi hili, wewe ni mpuuzi, kwa sababu wale watu wa kheri alishasema mwenyewe inna ibadi laisa laka alaihim sultan, waja wangu mimi, tena kamilikisha wangu mimi. Mungu anasema huna uwezo nao wewe, ina maana unaweza ni wa kwake mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu ukijiona wewe unafanya mambo ya kihuni, mambo ya kishenzi, mambo ya sofa, jua wewe ni kundi la shetani, na shetani hana watu wa maana. Watu wake wengi ni hovyo hovyo, watu ambao Mungu asema mimi waja wangu hutaweza, wewe uliobaki unaenda huko, wewe ni hizbu shaitani. Ala inna hizballahi humul muflihun, kundi la Mwenyezi Mungu litashinda. Kwa hiyo kuwa katika kundi la Mwenyezi Mungu ambalo linapinga matendo yote ambayo ni mabaya kwa kauli na kwa vitendo. Kwa hiyo shetani alisema la aqudanna lahum siratal mustaqim, takaa njia ya heri ni waziwie, wasitende heri, wasifanye ibada, wasitoe sadaka, kila jambo la heri nitawaziwia. Akaambiwa utawaziwia wapuuzi wenzio. Kwa hiyo shetani ana watu wake ambao anawapata, na ndio chanzo cha fitna na dhulma nyingi duniani ambazo zinafanywa hapa. Ya pili, nafsi amara, nafsi amara bisu, wama ubariu nafsi inna nafsa la amaratun bisu. Yuko mtu ameshapikwa na shetani, amekuwa yeye mwenyewe shetani tayari. Minal jinnati wan nas, wako watu wameshakuwa wameshahitimu mafunzo ya kishetani, wameshakuwa na wao sasa hata shetani hawahitaji shetani tena, hawahitaji shetani wapoteza. Mtu ameshakuwa shetani, hahitaji tena msaada wa shetani, yeye mwenyewe shetani na anamzidi hata shetani. Sasa nitakwambia ni mambo kwa nini anamzidi shetani. Shetani yako matendo hajafanya mpaka leo, hajafanya mpaka leo, hajafanya. Lakini sisi tumeshampita speed, tunamzidi. Kwa nini? Tumejifunza, tukahitimu shetani, tunakwenda mbele. Lazima turudi nyuma. Ubinadamu unaondoka. Kuna matendo ambayo shetani katika Qur'ani hajaandikwa mpaka kafanya. Yako aliyofanya kiburi na nini, utakuta mambo tunafanya sisi hata mnyama na mbuzi nani hawafanyi. Tumeshapita. Shetani sasa, mnaenda wapi jamani? Mbona mnanipita hata mimi mwenyewe nakuongozeni? Mimi mwalimu wenu ninayekupotezeni, mbona mmenipoteza hata mimi mwenyewe mnanipoteza sasa? Ni mbaya. Kwa hiyo katika hotuba yetu kumalizia, tutaelezea baadhi machache kidogo muone kwamba tuko wapi na shetani yuko wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, nafsi za watu zimependa maovu, zinapenda uasi, zinapenda fitna, zinapenda ugomvi. Ziko nafsi bila kuchokoza mtu, bila kugombana na mtu, bila kumsema mtu, bila kumuudhi mtu, bila kudhulumu, bila kuiba, bila kuongopa. Kuna nafsi haziwezi. Sasa hawa ndio hizbu shaitani, na hawa ndio wadhulumu wakubwa duniani. Ndugu zangu, mambo yote haya mwisho wake sio mzuri. Naomba tuelezee kidogo majuto ambayo anapata mtu mwenye kudhulumu. Kwanza kabisa, mtu mwenye kudhulumu, ndugu zangu, dhulma yoyote unayodhulumu duniani inalipwa hapa hapa. Wewe ukimharibia mtu maisha yake, ukamsema mtu vibaya, ukamdhalilisha, chochote unachofanya, Mwenyezi Mungu atakufanyia wewe hapa hapa duniani. Majuto utakayopata ni makubwa sana. Kumbukeni, ukimdhulumu mtu, yeye halali, analia usiku kucha, analia. Wewe unalala, na dua ya mwenye kudhulumiwa hairudi, haina hijabu baina yake na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utakuta unaharibikiwa mambo yako, unasema umerogwa, unasema umeharibikiwa mambo yako, kumbe umefanyiwa fitna au husda. Huna husda, ni dhulma zako unazozifanya.
Kama wewe ni mfanyakazi, utakuwa labda unaonea watu kwa sababu ya madaraka yako au kwa cheo chako au kwa position yako, uko TRA labda ukamata mizigo bila sababu ya msingi, uko la polisi ukamate watu bila sababu ya msingi, labda uko mahakama ufunge watu bila, yani manake kila kazi, hata biashara unaweka kitu juu, unaficha kipimo, unapunguza, zote dhuluma hizi. Kauli yako unatoa kauli za kusingizia mtu, kumchongea mtu, anaharibikiwa. Wallahi watu hawa wote wanalia kwa Mungu, na Mwenyezi Mungu jicho lake halali na mwenye kudhulumiwa halali. Kwa macho mawili halali, la Mwenyezi Mungu halali na leo dhulumiwa halali, yanaongea. Wewe unalala singizi, unakoroma, unadhurika. Kwa kuna watu wanalaana ambao hazijulikani zimetoka wapi. Waganga na waganga wanamaliza, mashehe kwetu tunasoma dua, tunafanya nini, makombe yanaandikwa, hakuna, uone dhulma. Kwa ndugu zangu, Ramadhani inaisha. Hebu angalia we umedhulumu wangapi kabla ya Ramadhani. Je, umeomba msamaha? Je, umeomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu? Je, unakusudia kurudi kwenye dhuluma hiyo baada ya Ramadhani kuisha? Wangapi mnakusudia kurudi kwenye maasi baada ya Ramadhani kuisha, kwamba tusubiriane Ramadhani? Ana mwanamke mtu hajamuoa anasema tusubiri Ramadhani ishe. Ana jambo lake la fitna anasema hii biashara hii haramu, wasubiri Ramadhani ishe. Kuna watu wanauza bangi, watu wanauza gongo, wanauza mambo ya dawa za kulevya. Wanasema Ramadhani bana nimesomesha biashara kidogo. Afu Ramadhani kisha tumeshafungua bana. Yote haya ni matatizo. Ucha Mungu unaotakiwa kuacha kabisa, sio kuweka break siku 30, unapaki gari ikinini unawasha tena Shawwal unaondoka. Hiyo ni dhulma. Kwa hiyo ndugu zangu, tuseme kwamba dhulma iko nyingi, lakini bado katika hali isiyo kwa kawaida watu wamejisahau, wamekuwa hawana haki ya kujikumbusha. Ramadhani hii tunamaliza, tunakumbushana tusirudi kwenye dhulma, tusirudi kwenye maasi. Tulishatoka tayari huko, inshallah Mungu ametusaidia. Huenda tumesamehewa jamani. Huenda Ramadhani hii tumepata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Tumepata itqu minan nar, tumefutiwa adhabu ya moto. Leo unawaza kurudi kwenye maasi ya nini? Kuwa msafi, ukifa sasa hivi unakufa vizuri. Usikumbuke maasi uliyofanya zamani, basi ishaisha. Anza upya, Ramadhani imekuja kusafisha. Lakini leo kuna mtu mwingine anasema imeisha cha Ramadhani, nimetubu, naweka tena sasa hivi mweupe, naweka tena akiba tena dhambi, natubu mwakani. Sheikh amesema una hakika utakuta Ramadhani na Mungu wewe kumchezea, ufanye utubie, ufanye utubie, yupo Mungu wa hivyo? Hata mzazi wako tu ukimkosea leo ukafanya kazi kesho, anakuambia leo sikusamee, jana nimefanya nimekusamee, na leo tena hapana. Babako mzazi. Je, Mungu tumchezee tu kwa makusudi kwamba nafanya leo, kesho natubu, natubu tena, nafanya tena? Hapana, kwa makusudi haiwezekani. Mwenyezi Mungu anasamehe makosa bijahala, unayofanya kwa makosa, unayofanya kwa makosa. Thumma yatubuna min qarib, unatubu karibuni. Sote na uendeleze. Tuombe Allah tabaraka tujalie katika watu wema insha Allah, ambao wanasikiliza maneno na kuyafuata. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha.